Mwaka jana tumepandisha mishahara ya wafanyakazi. Wastaafu wakanipa kilio chao, wakaniambia kwamba sisi tumeshastaafu, tunachopata ni kidogo sana, basi tunaiomba serikali na sisi mtutizame. Mwaka huu tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa 100%. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa 100% wafike 180,000. Na wastaafu wengine wote watapanda kwa viwango tofauti mpaka yule anayepata kiwango kikubwa kuliko wote. Wizara inayoshughulika na masuala ya utumishi na hazina watatoa kwa kina viwango vyote vya upandishaji wa pensheni za wastaafu wetu wote. Eneo la pili la wazee, pensheni jamii. Pensheni jamii kwa sasa wanapata 20,000 wale wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Hawa tutawapandishia pensheni yao kwa 150%. Mabadiliko ya pensheni hizi yataanza mwezi baada ya bajeti, yani mwaka mpya wa fedha, mwezi Julai mwaka huu. Kwa hivyo wazee wetu wale wanaopata shilingi 20,000 sasa wataanza kupata shilingi 50,000.
Wetu ambaye tulikuwa tukimsubiria kwa hamu tayari ameshafika.
Nakushukuru sana pamoja na wasikilizaji wetu. Waheshimiwa wageni wetu tuliofika hapa, tafadhalini sote tusimame tumkaribishe. Haya, ndugu Ali Juma fuata kutoka ZSTC Pemba. Ndugu Shemsa Omar Juma ZSTC Unguja, shilingi 500,000. Ndugu Abrahman Suleiman Muhammad, shirika la bandari Kotu, shilingi 500,000. Ndugu Sharifa Hassan Bakari, mwalimu mkuu skuli ya sekondari Mtambile Pemba. Haya, mshindi wa pili huyo timu ya Ikulu, nambari 13 mgongoni. Hata Mo 6 avai jazi kama hiyo. Asante.
Maslahi ya wafanyakazi yanayozingatia maendeleo yao Ni pamoja na kuzingatia afya zao. Ni dhahiri kuwa nguvu kazi yenye afya njema ni jambo muhimu sana. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali inakamilisha utaratibu wa kuanzisha bima ya afya hapa Zanzibar. Hivi sasa serikali iko katika hatua za mwisho za kuanzisha huduma ya bima ya afya kwa watumishi wote wa umma pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera ya usalama wa afya kazini ya mwaka 2017. Ni jukumu letu kuchukua hatua za kulinda afya za wafanyakazi wetu na kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo yanayohusiana moja kwa moja na majukumu ya kikazi. Kumekuwa na ongezeko kubwa la maradhi yasiyo ya kuambukiza kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha. Hivyo ni wajibu wa kila taasisi ya kazi kuona haja ya kuwa na utaratibu maalumu wa kupima afya za wafanyakazi. Kuhimizeni kutekeleza wajibu wetu kwa kufanya kazi kwa bidii na nidhamu ili tufikie dhamira yetu ya kukuza uchumi na kuimarisha huduma za jamii kwa lengo la kuleta ustawi bora wa maendeleo nchini katika nyanja zote. Kwa hakika, mafanikio ya utendaji wa serikali kwa kiasi kikubwa yanategemea mchango muhimu wa wafanyakazi katika kutekeleza wajibu wao wa kuwatumikia wananchi kwa misingi ya haki, usawa na uwajibikaji. Kwa hivyo, lazima watumishi muwe tayari kutimiza wajibu wenu na kuweka mbele maslahi ya umma.
Kiongozwa na makamu mwenyekiti pamoja na katibu, lakini vile vile vyama vya waajiri ZANEMA kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa pamoja na kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Rais, majadiliano ya utatu yamerejea kwa kasi ya juu sana. Kama ambavyo unavyofahamu, tumezindua bodi ya kazi, tumezindua bodi ya ushauri wa masuala ya mishahara, jambo ambalo linawapa faraja vyama vyote vya wafanyakazi kupitia shirikisho kwamba sasa tuna platform ya kujadiliana mambo yetu kwa utatu, na kwamba kila jambo ambalo linafanyika kuanzia swala la ongezeko la mishahara kwenye sekta ya umma, sekta binafsi, masuala ya pensheni, mabadiliko madogo madogo ya sheria, lakini hata mabadiliko ya sheria yenyewe ambayo sasa hivi yapo katika hatua nzuri yamefanyika kupitia huu utatu ambao ninauongelea.
Mheshimiwa, suala la sheria za kazi lilizungumzwa sana. Ni kweli sheria hizi za kazi zilitengenezwa toka mwaka 2005 Takriban sasa ni miaka 18. Kila upande wa ajiri na wafanyakazi bado wanasema sheria hizi zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Tunajua juhudi zinaendelea kubadilisha sheria hizi, lakini ili zikubalike na ziweze kuendelezeka zaidi, lazima suala la utatu, yani serikali, wafanyakazi na waajiri, liendelee kikamilifu kama sheria zile tano zilivyopatikana.
Ulimwenguni kote mishahara halisi imeshuka. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwamba kwa Zanzibar umeongeza mishahara. Umaskini pia umeongezeka duniani. Ukosefu wa usawa unaonekana kukita mizizi zaidi kuliko ilipokuwa hapo awali. Pia biashara ziliathirika sana. Niipongeze serikali yako Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako madhubuti Dr. Ali Hussein Mwinyi, ambao umehakikisha kuendeleza kukua kwa uchumi wakati na hasa baada ya janga la Uviko 19. Shukrani sana Mheshimiwa Rais. Kwa mantiki hiyo, tunatoa wito kwa serikali, vyama vya wafanyakazi na waajiri pamoja na washirika wengine kuchukua ukuaji huu wa uchumi kama fursa ya kuimarisha ulimwengu wa kazi ulio imara zaidi, wenye usawa na wenye kuipa kipaumbele haki ya kijamii na hivyo kuwa na mustakabali thabiti na endelevu.